Tulikutana sehemu ambayo nikianza kuelezea mtaamini kabisa. Tulikutana bar, alikuwa anauza bar huyu mwanamke, na alichoshwa na mahusiano ya kulala na kila mwanaume. Mimi nilivyokutana naye aliniambia, kwanza anasema alimuita, alivyomuita akawa wamekaa wote. Baada ya kukaa wote akamuuliza, kwa nini unauza hii kazi? I mean, kwa nini unafanya hii kazi ya bar? Watu wanakushikashika, wanakuitaita, wanakukosea heshima. Anasema binti alianza kulia. Alivyoanza kulia akamwambia tukutane nje ya pale, alafu ili amuelezee. So baada ya kukutana nje ya pale nilikutana naye, nakumbuka ilikuwa ni chini ya mwembe sehemu hivi, walikuwa wanauza mahindi huko vijijini, na tukawa tumekaa tunakula mahindi, akiwa ananielezea kwamba amelala na mwanaume wa kila aina, amefanya kila kitu kwa sababu anahitaji hiyo pesa kwa ajili ya kulisha familia. Yeye ni mtu ambaye ana mtoto na ana ndugu anamtegemea. So nikamuuliza how much naweza kukusaidia kuanzisha biashara ili uachane na hii biashara ya kuuza baa na kushikwa shikwa, kukosewa heshima, kwa sababu tukianza confession ya wanawake wengi wauza baa diva wanapitia mambo mengi sana. So yule mwanamke aliniambia kama nitakuwa na mtaji wowote ambao utaweza kumfanikishia ataweza kufanya hivyo. Na kweli yule mwanamke nilimpatia mtaji akaanza kuuza viatu. Anasema aliuza viatu akapata pesa, akapata, na alikuwa kila anapopata anamuelezea. Na kila alipokuwa akimuona huyu mwanaume analia, anasema umenisaidia, nimeondokana na tatizo hili la kuwa natembea na watu tofauti, maana nilikuwa nahisi sina thamani as a woman. So mimi nilimwangalia kwa muda wa mwaka mmoja, nikamwona ni mwanamke ambaye kweli ametulia. Kwa hiyo nilihakikisha anakuwa mke wangu rasmi na nilifuata taratibu na kumuoa na kumchukua yeye na mtoto wake kuishi naye na kuwa nawasaidia kila mwisho wa mwezi familia yake ya nyumbani kwao, baba na mama yake waliokuwa wakimtegemea. Ni mwanamke anayenipa furaha, ananipenda na kuniheshimu. Nimejifunza kwenye maisha watu hubadilika, kwa hiyo tusiwe tunahukumu watu kama hatujui stori zao za ndani. Wow. This is lovely. This is very lovely. Naomba andike nambari yako ya simu please. Anasema anaitwa Tausi Diva kama mimi. Kwanza naomba nimwambie my sweet wangu nampenda. Amenitoa kwenye uswahili, amenifanya niwe mtulivu kwenye mapenzi, na nikiwa naye huwa nakuwa na amani hata kama kuna matatizo. Anasema anakuwa ananisikiliza hapa na pale, and nampenda sana Nyongo mkaliaini wangu, anaitwa Tausi Mwinyi kutoka Mabibo. Wow. This is very nice. Guys, kitu gani kuhusiana na lovey dovey wako ukikikumbuka unatabasamu? Amekutoa wapi? Ilikuweje?
Lovey dovey.